Habari yako wana SNS, na tumaini kabisa mambo yako yanakwenda vizuri. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha na hiki kipindi kinaitwa Fix You with Kamurin. Leo niko na mada nzito sana mezani, lakini kwa sababu hiki ni kipindi ambacho nimeamua kiwe karibu yako, basi hatuna budi kuzungumzia, tutazungumzia swala zima la masturbation, na mimi nimepata bahati ya kupata mtu ambaye anaweza akatufundisha kwenye eneo hili. Tuta base kwenye dini, tuta base kwenye eneo husika kwa maana ya eneo la udaktari. Niko hapa na Dr. Isaac Maro, wengi wenu mnamfahamu kupitia kipindi chake cha Clouds. Huko anafahamika sana. Lakini nimemleta hapa, kuna mtu alinitumia DM akawa ameniuliza kuhusu hili swala la masturbation, na nitasoma kama alivyotuma. Anasema, mimi ni mwanaume wa miaka 45. Sasa nimeoa na nina mtoto mmoja. Nina tatizo la kufika kileleni mapema. Hata dakika 2 simalizi, na baada ya hapo hakuna kitu kinaweza kuendelea. Siwezi kutaja hili jina ameandika hapa. Alafu akaandika, nilikuwa najichua sana kuanzia nina miaka 20 mpaka nimeoa, bado nilikuwa nafanya hivyo. Sasa siwezi kupiga mechi kabisa, kila siku ni ugomvi ndani na mke wangu. Huu ni mwaka wa 3, bado hali ni ile ile. Naomba msaada, samahani lakini. Akawa amezungumza hivyo. Kwa karibu sana Dr. Isaac. Unaweza ukajitambulisha wana SNS wakakutambua kwa vitu unavyovifanya.
Yes, asante sana Irene. Kwanza ni nashukuru sana kwa kunikaribisha. Leo nimefurahi nimefika SNS.
Karibu sana.
Mimi ni mmoja wa mashabiki wenu wakubwa sana. Nafuatilia kila kitu. Nitamani kweli ningemuona Sky.
Tunashukuru sana.
Lakini naamini nitamuona, but mnafanya kazi nzuri sana.
Atakuja. Yeah. Nashukuru.
Na sisi kama walaji tunafurahia sana mnachotulisha.
Yeah. Asante sana.
Na tunadhani kwamba tusipowaona nyinyi kwa siku, siku yetu haijakuwa nzuri.
Haijakuwa nzuri.
Kwa hiyo tunashukuru sana. Mimi naitwa Isaac Maro, ni daktari au tabibu. Ni pia ni digital activist, lakini ninafanya sana kazi za kijamii. Kwa miaka mingi sana nimekuwa nafanya kipindi kinaitwa Njia Panda, kipo Clouds.
Yes.
Lakini pia kuna kipindi cha afya kinachoitwa Afya Check ambacho kazi yake ni kutoa elimu ya afya, na mtoto wake ambaye anaitwa, tunamuita sisi Afya Check Community Outreach Program au ACOP, ambayo ni program ya kwenda kutoa matibabu ya bure kwa wananchi ambayo tumekuwa tunaifanya pia kwenye maeneo mbalimbali.
Yeah. Yeah.
Hizo ndo kazi kubwa kabisa ambazo zinajulikana.
Ambazo Dr. Isaac anazifanya.
Lakini kwa nyuma mimi ni daktari, nafanya kazi hospitali na natibu watu.
Unatibu kabisa.
Yes. Sawa kabisa.
Nice. I say una multitask, unafanya vitu vingi.
Ni Mungu tu, sifa, utukufu na shukrani ni kwa Mwenyezi Mungu.
Amina sana. Haya, dokta, sasa nimekuleta hapo. Umesikia shauri letu kuhusu swala zima la masturbation.
Swali gumu.
Ni swali gumu na ni swala gumu, lakini nikaona ili swala unalimudu.
Umeniita kwenye mambo magumu. Yeah, ni swali gumu sana. Na nadhani mimi ndo nimegundua kwamba ndo nawezaga nikatafuna mifupa migumu. Baada mniite tuzungumzie vitu vizuri. Mnaniita swala kila mandi unakuaje kuaje, vitu kama hivyo, mnaniita nije kuzungumzia hivi.
Tutakuita kwenye vitu vizuri.
Lakini nitajaribu kuzungumza kadiri ninavyoweza, ila ningependa kabla ya kuanza niombe radhi.
Ndio, ndio.
Leo kidogo mko clinic.
Yeah.
Kwa hiyo tutakuwa tunatumia lugha ambayo pengine inaweza kuwa sio sahihi, au unaweza nikaa nazungumza vitu ambavyo pengine vikawa sensitive sana kwa watu.
Yeah.
Vyote tunaomba tusameheane kabla.
Yeah. Ni kwa nia njema.
Yes kabisa. Nimefurahia swali liloulizwa. Ni moja ya maswali ambayo naamini watu wengi wangependa kuyauliza. Aliyeuliza, ukimjibu mwambie tunamwambia ni shujaa, kwa sababu ameuliza kwa niaba ya watu wengi sana. Naamini watu wengi wangependa kuuliza, kwa sababu takwimu mpaka sasa hivi tunavyozungumza zinasema kwamba takriban mpaka 65% ya wanaume wamewahi kufanya kitu kinachoitwa masturbation.
Yeah.
Maana yake ni kwamba katika 100 au katika 10 watu 6 Ina maana wanne tu pengine ndio kidogo, yani wamepambana haswa, hawajawahi fanya masturbation, lakini 6 wamewahi kufanya katika kipindi fulani maishani mwao.
Watu 6.
Lakini wanawake pia hawako pembeni, kwa sababu wanawake mpaka 47%, au tuseme basi turudi chini basi 40%, cheka kidogo. Maana nikisema 47 maana karibu 50, maana nataka kusema kwamba katika 10 watano.
Yeah. Watano.
Mtasema sisi wa Tanzania tuna hizo tabia, basi turudi chini basi tufanye hiyo ije 40, kwamba katika 10 wanne.
40. Wanne.
Sawa, eh? Na hizi ni takwimu za kidunia. Na kwa nini ni takwimu hizi ni kubwa na zinadhihirishwa vipi? Zinadhihirishwa kwa namna ambavyo tunaona sasa hivi soko lilivyovamiwa na vifaa saidizi vya kufanya tukio hilo liweze kufanyika. Wote mnajua kwamba sasa hivi tunavyozungumza kitu kinachoitwa sex toys, sijui vitu gani, viko vitu vingi sana tunaviona kwenye mitandao ya kijamii. Kama watu hawafanyi hivyo vitu visingekuwa viuziki.
Yeah. Ndio, kweli.
Demand and supply. Kwa hiyo kwanza tukubaliane kwamba tunafanya. One. Lakini pili, sikusemi wewe wala sijisemi mimi, ila anayenisikiliza anayenitazama anajua mwenyewe anafanya nini. Lakini pili pia naomba tu turudi kwamba kusema kwamba masturbation au kwa Kiswahili kujichua ni kitendo cha natural au kitendo cha asili cha kujipandisha mizuka au kujipandisha hisia za kimapenzi, aidha kwa kujigusa, aidha kujigusa sehemu za siri au kujigusa sehemu ya mwili ambayo inakufanya hisia zako za kimapenzi zipande.
Yeah.
Sawa, eh? Na unaweza ukajigusa au ukajichua au ukajifinya au ukajipiga, vyote hivyo vimewekwa kwenye kundi la masturbation.
Masturbation.
Na ni tukio ambalo linafanyika, na kisema natural maana ni tukio la kiasili. Kwa wengi wanaamini kwamba mtu anafundishwa, lakini ukweli ni kwamba masturbation si tukio la kufundishwa. Wanaofundisha wanalikuwa na kuharakishia tu. Lakini tafiti zimeonyesha kwamba mtu unaweza kumweka mahali asione chochote, hata mfano wa namna ya kufanya masturbation, lakini akapitia wakati fulani katika namna ambavyo anafanya, akajigusa mahali akagundua, aha, hapa kuna hisia anaipata ambayo ni nzuri.
Kujua. Yeah. Kumbe inakuwa hivi.
Na ndio maana hata watu ambao tunasema sisi wako challenged mentally, wanaofanyaga masturbation, watu ambao wana changamoto za afya ya akili ambao kimsingi hawatambui wakati, mahali, yani time, people and place, wako wanani, wako wapi, wako wanafanya nini, wanafanya. Kwa hiyo ina maana yule hajafundishwa, sio? Ni kitu ambacho anakifanya kwa sababu ni natural way ya mwili kujaribu kurelease au kuachia vitu ambavyo vinahusiana na hisia.
Yeah.
Na kwa bahati mbaya au bahati nzuri, kutegemea na unavyofikiria, kitendo cha kujichua kinahusiana moja kwa moja na kutoa homoni ambazo zinahusika na hali ya kujisikia raha. Umeona, eh? Kuna homoni ambayo inaitwa dopamine, kuna homoni inaitwa oxytocin, kuna zile za kiume testosterone na nyingi zinazotoka prolactin na nini. Lakini nikikaa kwenye dopamine ambayo ipo kwenye ubongo, hii ni homoni ambayo inatoka kwenye ubongo ambayo inahusiana moja kwa moja na furaha, kitu cha kufurahisha.
Yeah.
Tunaposema tungekuwa tunazungumza vitu kama madawa ya kulevya au nini, tungezungumzia pia homoni hizo. Lakini pia kuna homoni inaitwa oxytocin ambayo nayo pia inaitwa love hormone, ambayo hii inahusiana moja kwa moja na mapenzi na hisia na kukaribiana.
Yeah.
Sasa unapojichua hizi homoni zote huwa zinatoka.
Zinatoka.
Sawa, eh? Na matokeo yake ndio yale unayoyasikia. Nikisema unayoyasikia kwa sababu najua unafanya. Kile unachojisikia kile inatokana na matokeo ya hivyo hizo homoni zinazotoka. Kwa hiyo unapata arouse au unapata hiyo ashki au unainuka. Kiswahili sanifu sijui cha kusema, lakini unajisikia vizuri kwa namna unavyojisikia. Sasa kwa bahati mbaya sana hizi homoni zinapotoka na ile hisia unayoipata inahusiana moja kwa moja na kitendo cha wewe kujisikia raha. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba utataka ufanye tena. Yaani kwamba ukishafanya ukamaliza, ukaendelea na kazi zako na maisha yako, baadaye unasikia bwana, hivi unajua ile hisia, mwili wako sasa unakwambia ile hisia ilikuwa nzuri, kwa nini tusifanye tena?
Unadai.
Umeona, eh? Kwa hiyo tunaposema kujichua, ingawa ni tukio la kiasili lenye lengo la kujaribu kupunguza hiyo energy ambayo inahusiana moja kwa moja na hisia za kimapenzi, ni rahisi sana kudondokea upande wa pili kuwa ni kitu ambacho unakuwa addicted nacho. Yaani unakuwa unataka ukifanye tu kwa sababu ya ile hisia ambayo unafanyaje unaipata.
Sasa huko tutaenda kuzungumza baadaye, huko ndiko ambako sasa pengine kunaleta shida.
Kunaleta shida.
Lakini tukirudi hapa nyuma, ili tukio lengo lake ni kukufanya wewe uweze kuendelea na maisha ya kawaida.
Mm. Yeah.
Mtu anapo masturbate analala vizuri zaidi, they sleep better.
Mm.
Mtu ambaye anafanya masturbation kama na wasiwasi, inampunguzia anxiety, kwa hiyo anakuwa hana wasiwasi, hana uoga.
Mm.
Sawa. Mtu ambaye ana masturbate ana focus zaidi.
Mm.
Sawa, hizi ni faida.
Mm. Ni faida.
Mtu ambaye ana masturbate kwa namna moja au nyingine anajiepusha na matukio ambayo angepelekea akapata maambukizi ya magonjwa yanayohusiana na ngono.
Mm, ya magonjwa. Okay.
Mtu ambaye ana masturbate kwa namna moja au nyingine inamfanya asiweze kupoteza pesa.
Hapo vijana hapo ndo wanaelewa hapo.
Umeona eh? Ingawa tunasema kwamba kuna dada mmoja nimemsahau jina, alifariki na HIV zamani sana, alikuwa South African. Aliwahi kusemaga statement ambayo ni maarufu sana, inasema duniani, kwa sababu kuna speech yake ilikuwa inatembea, alikuwa anasema kwamba HIV ni ngumu kupigana nayo kwa sababu inahusiana na sex, which is free and fun.
Mm.
Kwa hiyo sex wengine wanasema ni free na fun au free, lakini sex is not free.
Yeah, it's not.
There's always a payment ambayo inafanyika.
Yeah.
Sasa hiyo maana yake kwa mtu ana masturbate, maana yake inamuondolea hizo gharama. Hizo ni faida. Lakini sasa kwa mtu ambaye anafanya kwa kawaida, nikimaanisha na kawaida hamna definition ya kawaida by the way, bwana usiniulize hilo swali.
Mm, mm, mm.
Ila kuna level inafika ambapo kitendo chake cha kujichua kinakuwa kinachukua nafasi ya mbele zaidi kuliko mambo mengine yote ya maishani mwake. Sasa mambo mengine kama yapi?
Mm. Mhm.
Uhusiano wake na mwenzake, si ndio eh?
Mm. Mm.
Uhusiano wake na bosi wake na kazi zake, sawa eh?
Mm.
Ni mtu ambaye kimsingi yani kile kitendo cha yeye kupenda kufanya kujichua kinapelekea hata ashindwe kumfurahisha mwenzake kimapenzi.
Ndo huyu hapa.
Ndo tunaenda ndani sasa kwamba anakuwa yuko radhi ajichue kuliko kupitia karaha yote ya kumfurahisha mwenzake.
Mm. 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 Mm.
Kumbuka kwamba kitendo cha kujichua ni kitendo ambacho unakifanya mwenyewe. Kwa hiyo kinahusisha hisia zako na ubongo wako na matamanio yako.
Yeah.
Wakati mahusiano, nikimaanisha mahusiano ya mtu mmoja na mwingine, mtu ke na mtu mee, kama mtaniruhusu nizungumzie openness, mtu mee na mtu mee, mtu ke na mtu ke, siku hizi mambo ni mengi.
Mm. Mm. Mambo ni mengi sana.
Sawa, inahusisha mtu mwingine.
Yeah. Mm.
Siku zote unapomhusisha mtu mwingine, mtu mwingine ana mambo yake, ana baggage zake, ana lizigo lake ambalo anakuja nalo kwenye that particular act.
Yes.
Pengine upendi harufu yake, pengine upendi muonekano wake, pengine alikuudhi jana, pengine alifanya nini.
Eh.
Vyote hivi vinapelekea furaha au ile hisia ambayo unaipata kwenye lile tendo iwe kweli ni nzuri, kwa sababu ni kitendo ambacho kinafanyika, kinahusisha vitu vya furaha, lakini haifikii ile hisia ambayo unaipata ukijichua.
Mm. Mm.
Kwa sababu kujichua ni wewe mwenyewe umeamua, labda umeamua kumchukua mtu fulani wa ndoto yako na mtu mwingine ukaunganisha, ukatengeneza mtu mmoja, ukajitengenezea image yako mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo pale unachopata kwako wewe ni 100% satisfaction ya kile unachokifanyia.
Mm.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba unakuta mtu anaona bora a prioritize kujichua kuliko kuwa na yule mtu aliyokuwa naye.
Mm. Kuwa na yeah.
Na hiyo inawezekana yeye asione machoni kwake wala kwenye ubongo wake, lakini ni ndani mwake, yani subconsciously anajionea tu.
Mm. Mm. Ana
Sasa ile inaleta vitu vingi, ndio hiyo unazungumza premature ejaculation is nothing but kitendo cha kufika kileleni kabla ya wakati uliotarajiwa.
yeah. Mm. Yes.
Na hii inatokana na vitu vingi sana. Hii ni topic nyingine kabisa, labda tukae siku moja tuizungumzie, lakini premature ejaculation ni ugonjwa wa peke yake kabisa na unatokana na mambo mbalimbali.
Mm.
Sawa, kwa mfano inawezekana hata premature ejaculation ikatokea kwa mtu ambaye hajichui, lakini ni mtu ambaye amekutana na dada ambaye au kaka ambaye amempenda muda mrefu kweli, yani alikuwa anamuota siku zote, ndo amekutana naye leo.
Mm. Ah.
Sasa kile kitendo cha kumuona, wow, huyu hapa, basi Hawezi kufanya kitu tayari.
Mm. Basi.
Yani inaitwa premature before, sawa?
Yeah.
Lakini inapokuja kwenye masturbation sasa, na kwa nini inaathiri?
Mm.
Ni kwa sababu masturbation inahusiana na wewe na maamuzi yako na kutumia mikono yako, kifaa chako ulichonacho.
Yes.
Kile kinakupa hisia ambayo unaitaka.
Mm.
Sasa ile kwa nini inakuja inaweza kupelekea premature ejaculation ni kutokana na namna ambavyo pengine, kwa mfano nikizungumzia kwa wanaume specifically ambao wanapata premature ejaculation, inategemea na namna ambavyo yeye anajichua.
Mm. Yeah. Mm.
Ingawa kuna shule mbili hapa, sayansi na tafiti zinasema kwamba masturbation haipelekei mtu apate premature ejaculation. Premature ejaculation ni tatizo ambalo linajitegemea, ila masturbation inaweza kupelekea ile hali ikawa inajitokeza sana, lakini mtu tayari anakuwa na nini, ana hilo tatizo.
Yeah. Ana hilo tatizo.
Lakini kuna kitu ambacho kinaitwa kwa lugha ya mtaani inaitwa death grip syndrome. Death kama kifo, grip ni kushika, na syndrome.
Mm. Mm.
Yani kuna namna ambavyo unashika sehemu yako ya siri kama mwanaume wakati unajichua, ambayo inaweza kupelekea sasa kwa namna unavyoshika si unavyopata hisia, au kwa lugha rahisi ndio maana nasema nitaomba radhi, unavyojipimia mwenyewe.
Mm. Yes.
Kwa hiyo inawezekana unavyojipimia ikapelekea sasa unapokutana na mwenzako, sawa, ikawa either wewe unavyojipimia ikapelekea sasa pale, yani ulipogusa tu ukapata ejaculation, kwa sababu pengine it was softer zaidi au it was nicer zaidi or whatever it is, lakini your brain ikasema bana, achia.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu premature ejaculation anayoisema yeye, premature ejaculation inahusiana na kitu kimoja.
Yeah.
Premature ejaculation kwa lugha ya kitaalamu au kwa lugha rahisi kabisa tunasema ni hali ya uwezo wa mwanaume kusimamisha. Kwa hiyo ana uwezo wa kusimama, lakini kushindwa kumaintain au kushindwa kumaintain ile kusimama.
Mm. Yeah. Ile pace. Mm.
Sawa eh? Kwa hiyo anashindwa ambayo ni stamina.
Ile huwa inakuwa controlled au ile does it come naturally?
Swala jingine, utaniruhusu nizungumze kwa lugha anayojua mimi
Lugha ya kawaida tu.
ya kawaida eh?
Yeah.
Ili mwanaume asimame kuna husika vitu vikubwa vitatu.
Mm.
Kwanza, maumbile yake; pili, mazingira; tatu, ubongo wake.
Mm. Mm. Mm.
Actually vinne, na nne, mfumo wake wa damu.
Mm. Vitu vinne.
Sawa, vitu vinne. Kwa mwanamke ni vitu vitatu: maumbile yake, mazingira.
Mm.
Nimesema mazingira, yani hapo ndo nimeutoa na macho kabisa.
Mm.
Alafu tatu ni ubongo. Sawa? Kwa sababu tunamzungumzia mwanaume, tunaongeza mfumo wa damu kwa sababu umbile la kiume halina mfupa,
Mm. Yeah, sure.
ila lilivyotengenezwa ule ni msuli ambao ni msuli ambao kwa lugha rahisi, kwa lugha ya kitaalamu tunaita spongiosum au sponge.
Mm.
Sponge unaijua eh?
Mm.
Kama sponge hiyo hivyo hivyo sponge.
Sponge. Mm.
Bana lete sponge, ndio hiyo hiyo sponge.
Mm.
Ule msuli, ile misuli iko kama sponge.
Mm.
Ni sponge kabisa, yani ina vitundu tundu, ina vimishipa vidogo vidogo vya damu ambavyo hivyo vimishipa vimegawanywa kwa namna ambavyo vinavyoingiza damu kwenye uume viko kwa ndani na mishipa inayotoa damu kwenye uume ipo kwa nje.
Mm. Yeah.
Sawa, ingekuwa tunazungumza usiku hapa, ningesema kwamba kwa mfano ukiangalia umbile la kiume likiwa limesimama, unaweza kuona kuna mishipa inaonekanaga.
Mm. Mm. Yeah, sure.
Ile mishipa kazi yake ideally inatakiwa iwe ni ya kutoa damu nje.
Mm.
Sasa kinachotokea kama mwanaume yupo kwenye mazingira ambayo anaona hapa ndio mahali pake, nikimaanisha yuko na mwenzake,
Yes.
na hapa naendelea tena mbele, inawezekana mwenzake akawa si mwanadamu, inawezekana akawa toi, akawa kuku, akawa nini.
Akawa toi.
Kila mtu ana interest yake, ni mazingira kwake ambayo anatafsiri kwamba ni mazingira sahihi ya mimi kusimama.
Mm. Mm. Mm.
Ubongo unatafsiri yes, this is the right place.
Mm.
Kwa hiyo ubongo ukishasema, ubongo waga unapeleka taarifa kwenye moyo kwamba moyo sukuma damu, hakikisha damu inaenda kwa wingi kwenye mishipa inaingia kwenye uume.
Kwenye eneo hili. Mm.
Kwa hiyo mishipa kule inaenda, damu inaenda kwa wingi. Damu inapoenda kwa wingi inaingia, na ile ni sponge. Ina maana sponge lina kama linajaa maji, likijaa maji maana yake linatota.
Mm. Yes. Yeah.
Likitota maana yake linakuwa linavimba.
Mm.
Likivimba maana yake ni kwamba sasa linajaa.
Mm.
Likijaa kwa sababu uume una kule mbele hamna pa kwenda na umezungukwa na ngozi, inapojaa inaziba, inazuia na hii mishipa ambayo ndio ilitakiwa itoe damu inaibana.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa hiyo inapoibana, matokeo yake ni kwamba damu inaingia lakini haiwezi kufanyaje?
Kwa hiyo that haiwezi kutoka.
Kwa hiyo matokeo yake ndio bendera inakuwa inapepea.
Aha. Kwa hiyo ile iwaga ina maumivu ile.
Ehe. Ina maumivu ikikaa muda mrefu, tunaita priapism. Sasa kile kitendo kinachofanyika sasa kinahusisha 100% na ubongo.
Ah.
Yaani ubongo ndio unaoratibu kama bana sasa twende. Umeona? Sasa kile kinaweza kufanyika. Kwa kawaida kinatakiwa kifanyike, alafu iendelee kukaa hivyo kwa muda fulani. Kwa hiyo ina maana wewe unaendelea na tendo.
Maximum ni dakika ngapi?
Sasa hapo inategemea na mtu.
Na mtu. Na natural.
Lakini naturally haya mambo yenu ya nusu saa hayo sio nini, huo ni uongo. Kwa kawaida haitakiwi muda mrefu sana. Mimi sio mtaalamu wa kusema dakika ngapi watakuja wanipige mawe hapa, lakini sio muda mrefu.
Haitakiwi idumu muda mrefu sana.
Sana sana tuangalie wanyama. Sisi si wanyama pia.
Yes.
Sasa punda, mbuzi, ng'ombe, wote basi tuwastadi alafu tuangalie, alafu tutajua kwamba kwetu sisi labda kwa nini inapitiliza ama vipi. Kwa hiyo lakini haitakiwi iwe muda mrefu sana. Na hatimaye kwa kifupi ni kwamba it is pleasure, ni tukio la pleasure. Kwa hiyo maana yake sisi inakaa muda mrefu zaidi kuliko wanyama wengine.
Yeah.
Lakini eventually unapofika kileleni maana yake ni kwamba ubongo unasema au unatoa amri basi release sasa. Huyo mwenzako ashafurahi sasa mambo yaachie. Kwa hiyo inaachia. Inapoachia ubongo unasema, unamwambia moyo bwana kazi ya huyu bwana imefanyaje?
Imemaliza.
Imemalizika. Kwa hiyo inapunguza speed ya damu. Ikipunguza speed ya damu ina maana ile sponge inapungua.
Yeah.
Ina maana damu inaweza kutoka.
Yeah.
Matokeo yake ni nini?
Kisha habari.
Mnalala. Sawa.
Yeah.
Sasa mtu anayepata premature ejaculation ni yule ambaye anasimama lakini kumaintain ile sasa damu iendelee kwenda pale kwa dakika kadhaa haipo.
Yeah.
Kwa hiyo anasimama, akigusa tu ubongo unasema release, anamaliza, analala, which is very frustrating.
Maliza.
Na hilo ni tatizo ambalo linaweza likatokea kwa sababu mbalimbali, ila masturbation ni inachangia kwa sababu kujichua kwa muda mrefu maana yake ni kwamba unakuwa umeuzoesha uume wako namna fulani ya mguso ambao kimsingi sasa hivi upo kwenye eneo ambalo ule mguso haupo.
Haupo.
Kwa hiyo pengine labda ubongo unashumi hata sio sehemu ya raha tena. Hebu achia tu endelee na maisha yako. Kwa hiyo unapata hii nimeisema tu kikweli, sio kwamba ndio vitabu vimeandika. Na assume tu kwamba mkono na ubongo na nini, tafsiri ya ubongo inakuwa bana this is not fun anymore. Kwa hiyo kinatokea hiko. Ingawa sasa kuna madhara mengine ambayo yanaweza katokea kwenye masturbation au kwa watu wanaojichua muda mrefu. Hasa inahusiana na grip, yani ile namna unavyoshika. Inaweza kapelekea ukawa na kidogo sensitivity ikapungua, tunasema insensitivity, kwamba ukawa una ile hisia ambayo unaipata kwenye tendo la kiasili haipo, haipati kama mtu ambaye hajichui. Kwa hiyo hiyo inaweza kutokea, ingawa bado pia kuna ubishani mwingi sana kwamba hiyo ni kihisia zaidi, haihusiani na kitendo, lakini ni hivyo hivyo kwamba inaweza ikapunguza uwezo wa mtu kutamani kufanya tendo nacho anatamani afanye mwenyewe, kwa sababu ile hisia anayoipata, namna anavyoshika, ndivyo kitu ambacho kinampa yeye pleasure.
Anataka afanye yeye mwenyewe. Kwa hiyo anaweza pia akamfundisha hicho mtu kama yuko comfortable. Fanya hivyo
Na sasa tukienda kwenye utundu zaidi, waliofanya tafiti wanasema pia kwamba kujichua pia kunaweza kuwa na afya kwenye mahusiano. Yaani wewe na mwenzako mnaweza mkawa mnajichua pamoja.
pamoja.
Mwenzako anakuchua na wewe unajichua, mnajichua, yani inaongeza utaki kuelewa.
No.
Sasa hiyo wameandika kwenye au ni mambo ya kizungu haya.
Na haya mambo ya kizungu huku kwetu hamna.
Haya tuhusu. Yes.
Kwa hiyo athari ni hiyo ya saa nyingine kutamani kufanya peke yake
Yes, hiyo ni moja ambayo ndio unaweza kusema ni addiction, lakini haijawekwa kwenye kundi la addiction kwa sababu haijawekwa kwenye mwongozo wetu wa changamoto zinazohusiana na afya ya akili ambao unaitwa DSM-5, lakini tunaweza tukaweka kwa kukosa neno sahihi kwamba kukawa kuna kauraibu fulani, ka addiction fulani, lakini naomba niseme kwamba hiyo haipo categorized kama ni addiction.
ndo kubwa.
Labda tuseme ni mazoea. Unaweza kuwa una mazoea yaliyopitiliza ya kutaka kufanya hilo tendo au kujichua au kujigusa kuliko kawaida.
Kitu ambacho kikapelekea sasa kuathiri mambo yako ya kawaida.
Kwamba unaweza tukawa tumekaa hapa mtu tu anajisikia kwenda kufanya.
Yes.
Sasa akishafika hiyo level, rescue yake inakuwaje? Afanyeje sasa ili atoke?
Tunasema sisi kwamba mtu anapofikia hatua ambayo kimsingi anaona kabisa hali ya kujichua, kujigusa imepitiliza, inaathiri matendo, kazi zake, inaathiri shughuli zake, inaathiri mahusiano yake, ninabidi sasa aanze kureconsider, aanze kufikiria na kutafakari kwamba pengine anachokifanya kinapitiliza, na anaruhusiwa au inatakiwa sasa arudi nyuma na kuanza kujitafakari namna ambavyo anaweza tunasema scale back, akaanza kupunguza.
Yeah.
Ingawa ni ngumu hivi tunavyozungumza, tunajua kuna watu ambao wapo kwenye ndoa wanajichua, kuna watu ambao wana umri mkubwa sana wanajichua.
Yeah.
Yani ni kitu ambacho kuna watu wengi, ingawa asilimia kubwa sana ya wanaojichua inaanzia wakati wa balehe, wakati wa balehe na kuvunja ungo.
Yeah. Yeah.
Pale ndo wakati ambapo kujichua kunaanza, kwa sababu kumbuka pale kuna mabadiliko mengi sana ya kihomoni. Kuna homoni nyingi sana za kingono au za kihisia ambazo zinakuwa zinamwagika. Kwa hiyo ile inafanya watu wengi wao wanajichua zaidi. Kwa hiyo matukio mengi ya kujichua yapo kwenye wakati ule, na wengi huwa wanavyokuwa sasa, wanapokuwa na uwezo wa kustahimili wanapunguza, wanaacha. Lakini kuna wengine ambao huwa wanapitiliza sasa, wanaendelea mpaka ukubwani.
Wanaenda nayo. Okay. Kwa ila hii umesema kwamba huna statistics za Tanzania. Mimi nitamani kujua kwenye ndoa asilimia kubwa wanaojichua ni kina nani, wanawake au wanaume?
Siwezi kuisema kwa Tanzania. Actually kwa Tanzania huwezi kupata statistics za wanaojichua, kwa sababu sisi kujichua ni jambo la siri.
Yes, yes.
Kwanza kusema kweli, labda pengine tukizungumza sasa hivi, si nimesema mpaka 60% ya wanaume wanajichua na mpaka 40%.
Yeah.
Ila wanaume ni rahisi zaidi kukubali kwamba wanachua kuliko wanawake.
Sisi sio rahisi
Kwa sababu gani? Mila, desturi, dini zimetuzuia kuweza kulizungumza hilo kwa uwazi.
kuwa wawazi.
Lakini wanaume wakikaa wenyewe kwa wenyewe wanaweza kawa wanaongea, bwana chief, bwana nimepiga mkono leo hatari. Si unaelewa? Yani ni kitu ambavyo wanaweza wakazungumza, lakini wanawake bado. Kwa hiyo kitakwimu hatuwezi tukafikia hatua ambayo unaweza kusema bwana kwa Tanzania takwimu zinaonyesha hiki na hiki. Lakini takwimu za kidunia sasa za wanaojichua, ukienda kwenye kundi ambalo umesema la waliokuwa kwenye ndoa, wanaoongozwa kwa kujichua waliokuwa kwenye ndoa au mahusiano rasmi ni wanawake.
Yeah.
Na hiyo inatokana na sasa mila, desturi, mapokeo, ambapo ni unajua, kwa mfano tunavyosema, naisema loosely kwa sababu pia isije ikaniingiza matatizoni, kwa sababu hatujafanya tafiti Tanzania.
Wanawake.
Lakini tukiangalia mila na desturi za Kitanzania ambapo inasema kwamba mwanamke akishaolewa atulie nyumbani kwake, si ndio eh?
Yeah, yeah. Ndo amemaliza ya.
Tulia maana yake ni kwamba aenda, yani atulie kabisa.
Mtu wake ni huyo.
Lakini mwanaume inawezekana pengine akawa na mambo mengi sana, si ndio eh? Nje anapuyanga sana.
That's the way it is.
Kwa hiyo inawezekana nyumbani akawa hawezi kufanya chochote kwa mama, na tunategemea mama afanyeje? Atulie.
Yeah.
Sasa hiyo ipeleke kwenye global context kwamba wanawake sasa wanaonaga bora kuliko aonekane kwamba nje anaonekana kwamba hajatulia, anaamua kujichua. Kwa hiyo hiyo pengine ndio inapelekea takwimu zipeleke kwa wanawake walikuwa kwenye mahusiano rasmi, mahusiano ya kudumu, wawe kwenye namba kubwa zaidi inapokuja kwenye tabia ya kujichua.
Yeah. Wow, natumaini huyu mtu aliyeuliza hili swali amepata majibu yake vizuri kabisa kwamba hawezi kupiga mechi. Kwa huyu afanyeje sasa ili aweze kupiga mechi? Kwa sababu tatizo anasema ni miaka 20 ameanza. Sasa huyu tunamsaidiaje daktari?
Kwanza kabisa
Au aje ana kwa ana?
nilitaka niseme huyu kwanza lazima tumuone one, na hayuko peke yake. Kikweli hauko peke yako, naomba tu nikwambie ni wengi sana, na utatuzi wake uko kwenye maeneo mawili. Upo kwenye utatuzi wa kisaikolojia, lakini pia uko kwenye utatuzi wa kifizikia. Maana yake ni kwamba Ni lazima kukaa chini na kurudi nyuma, yani na revisit the entire journey.
Yeye binafsi au akiwa anasaidiwa na mtu mwanasaikolojia.
Sasa akiwa anasaidiwa na mtu ndo saikolojia hapo inapokuja.
Yeah.
Na mimi ingawa hajaniambia na wala sijaonana naye, lakini naweza nikakwambia kwamba ameshajaribu sana kuacha kumasturbate, lakini so far hajaona matokeo.
Hajaona.
Kama nimekosea utanirekebisha, lakini wengi ambao wanapitia hii changamoto kwa sababu inawakera, so they usually try to stop, but I mean I'm stopping.
Anaamua yeye mwenyewe.
Na anajaribu, anaenda, alafu unashangaa siku moja amerudi.
Amerudi.
Kwani kitu gani bana, ngoja leo tu ni, alafu akirudi anaendelea.
Jaribu.
Inakuwa ni kama wanaotumia madawa kwamba anakuwa kama ana relapse. Lakini naomba tu niseme kwamba ni lazima atafute mtu ambaye atamuona na atakaa chini, asione aibu, wazungumze msaikolojia, lakini pia aende kwa mtaalamu wa afya kabisa ili waangalie, kwa sababu pia kuna kwenye saikolojia au kwenye afya ya akili, mtu anapopata premature ejaculation, yani yule mtu ambaye anakuja kabla ya wakati, ile hali huwa inaushusha wanaume wake, self esteem inashuka, na inawezekana akawa labda pengine vitu vyote vilisharudi normal, lakini kwa sababu aliwahi kupitia hali ambayo aliwahi kuja kabla ya wakati, siku zote akiwa anataka afanye, anaona da, leo
Yeah. Itakuwaje?
naweza ikatokea. So psychologically inapelekea ashindwe kufanya. Tunasema ni cycle inayojifeed itself.
Kwa ana hofu.
Unapata hofu. Ingawa takwimu duniani zinasema wanaume wote hapa duniani wote, kama uko sexually active, kuna wakati angalau tukio moja lilitokea ambalo ulipata premature ejaculation. Moja inawezekana lilitokea, kuna siku labda ulijaribu wewe bwana mapema sana, ukajitafakari, ukatoka hapo na aibu zako hivi na hivi, kwamba ni kitu cha kawaida. Lakini inakujaga kuwa shida pale ambapo unapojaribu kwenda mara ya pili, alafu unajaribu kukumbuka kilichotokea nyuma, alafu unakosa confidence. Kwa hiyo ubongo unakuwa tayari ushaona bwana wewe hutoweza, wewe maliza tu chap tuendelee. Kwa hiyo inaanza kujifeed na jifeed na jifeed, kwa hiyo unakuta premature ejaculation inageuka kuwa ni ugonjwa. Kwa hiyo hao sasa huwa ndo nasema kwa maana nasema saikolojia ni muhimu sana.
Yeah.
Ni lazima akae na mtu ambaye atakaa naye psychologist kabisa, wazungumze, and then kuna steps za kufanya. Lakini kumsaidia tu pia, naomba nimwambie kwamba mwenzake pia ana nafasi kubwa sana ya kumsaidia.
Kama akiwa muwazi.
Of course mwenzake si anaona, si ndio eh? Mwenzake anaona. Kwa kifupi ni kwamba mwenzake, nikizungumza kama ni ke au ni me, mtanisamee, lakini vyovyote vile mwenzake ana uwezo wa kumsaidia. Sawa, it is okay. Sawa eh? What seems to be the problem? Tatizo liko wapi? Unawaza nini? Basi tulia. Sawa eh?
Okay.
Kwa sababu premature ejaculation inahusiana moja kwa moja na ego ya mwanaume, uwepo wake kama mwanaume. Kwa hiyo ego yake imekwaruzwa ile. Sasa ego inapokwaruzwa, hasira zinaingia, majuto, all those things. Sasa mtu pekee ambaye anaweza, na Mwenyezi Mungu amebariki, ameumba hivyo, nyinyi wanawake mnaweza kabisa kuirudisha ego ya mwanaume. Kwa hiyo ina maana kwamba partner wake, mwenza wake ana uwezo kabisa wa kumsaidia
Kwa maneno ya kumtia moyo.
kwa maneno, kwa vitendo. There's so much anaweza kufanya. Wakarudi wakaanza kujipanga upya,
Okay.
na mechi ya marudiano ikaenda vizuri.
All right. Wow, nakushukuru sana Dr. Isaac kwa muda wako siku ya leo. Nafikiri mpaka hapo mimi nitakuwa sina swali jingine. Yani umeenda vizuri kabisa, umeenda deep, umefukia mashimo yote na kila kitu hapo katikati. Kwa hapo mimi sina swali kabisa. Ila nikuombe utaje social media account yako if mtu anataka akupate, anakupata kwa njia gani?
Nashukuru sana. Mimi napatikana social media zote, Twitter kasoro nini ile mnachezaga ile TikTok, kule sipo kule.
TikTok.
Nahisi kama vile kaumri.
Kameenda.
Lakini nipo Insta, Facebook, Twitter kwa Dr. Isaac Maro, DRISAACMARO.
Haya, kwa hiyo ukihitaji kitu chochote kwa haya mazungumzo au hata zaidi ya hiki ambacho amekizungumzia hapa, basi unaweza kumpata Dr. Isaac kwenye social media zake kama alivyotamka hapo. Nakushukuru sana kwa muda wako kuangalia kipindi hiki. Una swali lolote, una concern yoyote kwa Dr. Isaac, unaweza ukani DM, alafu mimi nita present hiyo hoja yako kwake, na yeye atatafuta muda aje, na nafikiri atatafuta muda aje atujibu. Asante sana kwa muda wako. Jina langu mimi naitwa Irene Kamugisha. Nipo kwenye social media, nipo TikTok natumia Irene Kamugisha, nipo Instagram natumia Irene Kamugisha _. Kwa ukini DM kule Instagram ndo niko active zaidi. Nitaileta issue yako kama nilivyoileta hii, na tutapata majibu mazuri zaidi ya kukusaidia na utakuwa umepata jinsi ya kutoka hapo ulipo. Nakushukuru sana, tukutane tena next episode.